Yes, ni Azam Sports Federation Cup 2021-22, Dodoma Jiji wakiwakaribisha Pan Africa katika dimba la Jamhuri, na pengine ndio timu ambayo ilishinda ushindi mkubwa sana Dodoma Jiji katika michuano ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita. Tuone watakuwa na mwendelezo gani katika mchezo huu. Ni raundi ya tatu ya Azam Sports Federation Cup ambao tunakwenda kushuhudia katika dimba hili la Jamhuri. Ni waamuzi wa mchezo wa leo Nasoro Mwichui akienda kukaa katikati akisaidiwa na Joseph Pombe sambamba na Frank Chavala. Hiki ni kikosi cha Dodoma Jiji ambacho kinakwenda kwanza leo. Mabadiliko si makubwa sana. Omar Kanyoro ameingia leo katika kikosi cha kwanza hiki, na hiki ni kikosi cha Pan Africa. Alex Alfonso sambamba na Halifa Hassan Noro wako mbele pale, kati viungo wakati Hassan Faki Salum sambamba na Mwinyi Mtumwi. Na tayari mwamuzi amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Ni Dodoma Jiji dhidi ya Pan Africa, Azam Sports Federation Cup. Karibu sana. Katikati huku imefika, imekuja ni kwa Omar Kanyoro, ameshaiachia Mcha, ameiweka juu pale Emmanuel Martin kwa amefanya jaribio zuri. Emmanuel Martin, pasi ile alifikishiwa katika benchi huku la Pan Africa, wanazungumza na Halifa Hassan Noro na nahodha amesogea pale Othman Jomba Bakari. Mpira huu kwenye umiliki wao, inua mpira mrefu chini huku, imefika imenaswa na Ayub, lakini inakuwa ni shughuli ambayo ameimaliza Rahimu Shehe. Hamza Ayubu Nganga utanaswa na ulikuwa ni wa moto kwelikweli, lenga pale pale mwamba wa chini. Hamisi Mcha ameshatenga kwa mtu juu pale, Saif Karie. Haya, Kanyoro ni offside. Kibendera cha line 1 kiko juu. Agostino Nsata amefanya makosa kule, bado anaendelea kwa nao. Haya, wanaingia kwenye box Pan Africa, anaikwa chini mtu, lakini mwamuzi anafuta, anasema hakuna issue hapo, ni kona. Halfan Hassan Nolo alikuwa ameingia akafika pale haraka. Salmin Hoza alikuwa ameshazidiwa maarifa. Augustino Nsata, Hassan Faki Salum leta cheza eda hii hapa, shuka chini huko, inakuwa ni goal kick. Ili ni jukwaa kuu huku wakifuatilia mtanange huu kwa ukaribu kabisa. Hamisi Mcha, Hamisi shauleta ndani ya box huku, cheza heda hii hapa kuelekeza langoni kule, lakini inakuwa ni off target. Bandula poteza mpira huu pengine. Haya, Hamisi Mcha, Hamisi ashaitenga kwa Karie, lakini wamefika kuivuruga. Haya, Jomba Bakari Othman ameondoa. Haya, Dodoma Jiji sasa ingiza cross hii hapa. Oh, mpishana nayo lakini bado mpira uko kwenye umiliki wao. Manuel Martin ameseti kwa Hoza. George Wawa. Wawa anaingiza cross nyingine nzuri, imeshatokewa na Hamisi Mcha. Oh! Alex Mwambisi anakuwa shujaa. Walihisi pengine atakuwa ameotea kama angetokea Saif Abdallah Rashid Karie. Hamisi Mcha, Hamisi nahodha akatokea, weka shuti kale ambalo moja kwa moja likafika mikononi, shaonekana kuchachamaa zaidi. Tazama hii, Hamisi Mcha, Hamisi aliipokea mara moja tu na touch ya pili ilikuwa ni ya kulenga lango. Hata hivyo, katika utulivu wa hali ya juu, Alex Mwambisi akafanya wa mabadiliko yanakwenda kufanyika, watu wawili wanakwenda nje, anatoka nje Bibu Saif Rajab, nafasi yake inachukuliwa na Nkosi. Nisema eneo la kati kidogo ni kama shida ipo. Imeletwa kwenye box huku, oh! Takuisubiri pale afunge goli la kimataifa. Amechukuliwa mtu, tuone atafanya nini hapa Pan African. Mpira bado nao wao na wana press, ingiza ndani ya box, cross inakuwa ni mali ya Rahimu Shehe. Alfonso, Alex Alfonso Ameshaileta ndani huku, nafasi kwao, geuka kwa uzuri sana, lakini shuti limekosa nguvu. Rashid Mkoko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Jamhuri Dodoma. Tena ni Mtegeta, ameshaitenga kwa Anderson Kimweri, ingiza ndani huku, Karie amemwachia Jamal Sudi Mtegeta, lakini mpira unafika mikononi mwa Alex Mwambisi. Tanguliziana nzuri ameipokea, lakini anakwenda kuzidiwa mipango na Anderson Kimweri kwenda kuvuruga. Amejaza kona hii ndani huku, Karie ametokea, lakini amechezewa foul. Alex Mwambisi, mlinda lango wa Pan African, ilijazwa na Hamisi Mcha Hamisi, wakapishana naye wachezaji wa Dodoma Jiji pale, lakini wakati anapambana kwenda kuhakikisha na umiliki ule mpira, Alex Mwambisi akakutana na shida. Badiliko, anaingia ni Anwar Jabir akichukua nafasi ya Saif Karihe. Jamali Sudi Mtegeta ashacheza hapa, ameizima vizuri, watanguliziana namna gani? Jamali Sudi Mtegeta, mwamuzi anasema hakuna kitu, anafuta, endeleeni kucheza. Mwambisi ameanza haraka haraka, Jamali Sudi Mtegeta amebaki chini, anachiana vizuri sana. Nolo weka juu hapa, lakini amekosea. Haya, Alex Alfonso uzuia mpira usifike ule, ameshamuona chini huku Anwar Jabiri, lakini anaikataa. Jomba wanakwenda kujilinda huku kuhakikisha kwamba haiwi kona wala haiwi penalty wala haiwi nini, na yuko chini Alex Mwambisi, zito ule. Alex Alfonso amepita, Alex Alfonso ameshacha pasi ya upendo hapa kwa Mkoko, ni goal kick. Ni kama mfupi hivi ukimwona kwa mbali, kija karibu yako ya kuweka pasi ile anaichukua Pan African, inatangulizwa ndani huko, mwenye mbio ndo aipate, nakwenda kuweka ulinzi imara Pan African. Uzoefu unaonesha hapa, Mtegeta anaingiza juu huku waliko wenzake naletwa huku, lakini inakuwa ni goal kick. Alifanikiwa kucheza kichwa kile Justin Bilari, lakini kukaa vizuri. Jamali Sudi Mtegeta aliisambaza juu akijua kabisa wapo atakaoipata kule. Anauliza mko wapi? Naagiza mpira mrefu juu kuanzisha mashambulizi. Almanusra. Haya, anakosea mpira huu. Watafanya nini Dodoma Jiji? Nafasi hapa, weka kule, lakini inakuwa ni goal kick. Haya. Mchawi mbio ashaingia kwenye boksi, ni pasi tu kama itakuwa bora, weka huku. Hamisi Mcha Hamisi anafanya jambo ambalo hata yeye pengine anajiuliza nimefanyaje hii. Alikosa utulivu. Anwar Jabir alileta cross nzuri sana yenye mahesabu makali. Vipas, mabadiliko yanafanyika. Ni ameandaliwa Cleophas Mkandala. Hamisi Mcha amekwenda nje. Maingia watu wawili hapa. Vile tu ambavyo mahesabu ya mpira yatakuwa yamefanyika. Giza kwenye box, Anwar Jabir amefika pale, lakini Mwambisi amepambania. Sema ni mipira hatari. Mtegeta Medesh amefanya feint moja hatari. Mtegeta amechukua kadi yake ya njano. Pewa kadi ya njano ni Mwinyi Mtumwa Ali. Nane. Salmini Hoza ameingiza huku, lakini imekuwa ni nyepesi. Haya, pambanishiwa tena, bado imo cheza eda ile. Nafasi yake kule. Ni kona, alishaweka ulinzi Alex Mwambisi. Pana shaka alikwenda nje Emmanuel Martin. Cheza kichwa kile. Inaingizwa ndani huku, lakini anakaa imara Pan African. Wameagiziana mpira mrefu kwa Alex Alfonso, lakini Enrique yuko imara pamoja na Salmin. Haya, Rashid ameshaiseti huku kwa Nolo. Halifa Hassan Nolo amekosa utulivu kuipa kitu hapa Pan African. Alikuwa ni katika eneo zuri, lakini upigaji wa mpira, kufikiri upepo, hii ni mambo ya utaalam sasa. Yuko chini, damu zinaonekana katika eneo la mdomo, ameumizwa. Anazungumza hapa kweli, akawa ameletewa shida. Justin Bilari yuko pale tayari kwa kuanzisha mpira huu. Kadi ya njano mkononi, lakini pia na redi ameshika. Mikono ya Mwichui inaonyesha mkononi ana red card, lakini pia na yellow. Nini kimejiri? Alikuwa na njano tayari Mwinyi Mtumwa Ali. Hapana shaka shughuli yake imeishia hapa. Analegeza kamba za viatu, ameonyeshwa kadi nyekundu, anakwenda nje, lakini anatolea viatu mule mule ndani. Shindwa kucheza mpira wa kiungwana, na pengine kwa sababu ya heka heka na kasi yenyewe ya mchezo, inaweza ikawa ni wakati mgumu tayari kwa Pan African. Kadi ya kwanza nyekundu katika hatua hii ya raundi ya tatu. Wakati Salmin Hoza akiwa anapata maji kule, imeingizwa mpira ndani ya box, unaenda wenyewe, oh! Wanaokoa, shatokea Mwambisi. Mipango hiyo. Haya, inainuliwa moja nzuri sana ndani ya box, huku beki amecheza, lakini kama amepambanisha hivi, anaondoa Hassan Faki Salum. Rashid Mkoko anawekwa chini na Nkosi, inakuwa ni foul. Ricky Nkosi cheza kichwa kile vizuri. Hii hapa kwa Cleophas Mkandala, Anton Mkandala! Hii ni super sub, naweza nikasema ni super sub. Cleophas Anton Mkandala alikuwa bench, amekuja kufanyiwa sabu na amekuja kuleta kitu ndani ya kikosi cha Walimazabibu wa Dodoma. Ni pasi nzuri ililetwa na control nzuri ya Cleophas Anthony Mkandala hapa kuulinda mpira mbele ya Maulid Jumanne. Alex Mwambisi akakubali aishe, wanapelekwa kati Pan African, wakalevo 1-1 na kuongeza goli la ushindi ndani ya box kule. Mwamuzi anainua mkono juu, anawaambia imefanyika foul hapo. Jumanne, mpira umesimamishwa, hapana shaka kuna jambo linaendelea. Cleophas Anthony Mkandala anaonyeshwa kadi ya njano. Maulid Jumanne ameanza na Mwambisi, naye ameutanguliza mbele juu huku Salmini Hoza amechukuliwa mtu hapa. Haya, Eric Nkosi, ni goal kick. Oh, ni shuti kali limelengwa, limepenya mpaka kwenye nyavu za lango hili. Ni nguvu iliyoje! Eric Nkosi anafanya wacheze hapa rege kidogo, wakulima zabibu maeneo yale yale kwa staili ile ile, wanapigwa goli jingine Pan African. Nani atalaumiwa? Alaumiwe beki ama alaumiwe Alex Mwambisi? Ikawekwa vizuri na kupenya moja kwa moja kwenye nyavu. Goli 2 kwa Dodoma Jiji, wanaletwa kati Pan African, na dakika 90 zikikamilika katika mchezo huu, mabao 2-1 yanawahakikishia Dodoma Jiji kusonga mbele katika raundi nyingine. Magoli 2 kwa Dodoma Jiji, Pan African hawajapata kitu. Raundi nyingine Dodoma Jiji. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Ulikuwa ni wakati wangu, jioni njema.